Somo la kwanza. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi ilo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwamba dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Neno la Mungu.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu waliotushambulia. Kiitikio.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege, kama mtego wa wawindaji. Nafsi yetu imeokoka kama ndege, kama mtego wa wawindaji.
Ee Mungu, tunakusifu, tunakukiri kuwa wewe Bwana. Jamii tukufu ya kitume inakusifu.
Kristo tumaini letu. Nikisema mtoto Yesu amezaliwa kweli kweli, alelu, naitikia ya. Mtoto Yesu amezaliwa kweli kweli, alelu, alelu, alelu. Tumshangilie mtoto Yesu aliyezaliwa katika mioyo yetu kwa makofi yale ya Kikristo. Leo tunafanya sherehe au sikukuu ya watoto mashahidi. Kama nilivyowaambia mwanzoni, lakini pia kama mlivyosikia kwenye maandiko, kuna jambo lilifanyika la kuwaangamiza watoto, nalo lilitokea hivi. Kama mlivyosikia, tunafafanua ili tuelewe na tupate mafundisho. Herode ndiye aliyekuwa mfalme wa Waisraeli wakati huo, akawa hapendi kusikia mfalme mwingine au mtu mwingine kuja kuchukua nafasi yake. Lakini kabla hajajua hilo, alipata taarifa kutoka kwa mamajusi. Mmesikia mamajusi hawa walikuwa ni watabiri wa nyota kutoka nchi za mashariki, waliosikia kwamba mfalme mpya amezaliwa. Sasa hawakujua ni wapi. Walipata taarifa kutoka kwenye ndoto zao, kutoka kwa malaika kwamba mfalme mpya amezaliwa. Wakaanza safari kwenda kumtafuta huyo mtoto ili wamsujudie. Wakaenda sasa kwa mfalme Herode aliyekuwa Yerusalemu, si ndio ikulu au mahali ambapo mfalme anakaa. Wakaenda kumuuliza, tumepata taarifa kwamba mtoto mfalme mwingine amezaliwa, naomba utuonyeshe ni wapi. Akawa anashangaa, hajui. Kwanza akaanza kupata mawazo mabaya hapo kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa. Hebu endeleeni kufuatilia, kwa sababu mimi sijui. Endeleeni kufuatilia huko Bethlehemu mkatafute, halafu mkisha muona mrudi, mnaporudi mpitie hapa mniambie, na mimi nikamsujudie. Kumbe ndani mwake kuna chuki, kuna hasira. Wale mamajusi wakaondoka, wakaendelea kumtafuta. Kama mnavyofahamu, waliongozwa na nyota. Ile nyota ikawaongoza kwenda Bethlehemu pangoni, ikaenda kusimama, na wenyewe wakafika pale, wakamkuta mtoto Yesu, mama Bikira Maria na Yosefu kwenye nyumba ya kulia ng'ombe zizini. Wakamsujudia, wakampa na zawadi, lakini wakaambiwa tena na malaika kupitia ndoto kwamba msirudie ile njia ya kule kwa Herode, kwa sababu Herode amekasirika na anataka kuja kumwangamiza huyu mtoto. Kwa hiyo msipitie ile njia. Na kweli wale wakasikiliza sauti ya Mungu iliyopitia kwa malaika kwenye ndoto zao, wakatii hilo ambalo wameambiwa. Wenyewe wakapita njia nyingine, wakamwacha Herode huko. Lakini wakati huo huo Mungu akatuma malaika akamwambia Yusufu kwamba mchukue mtoto na Maria na mama yake mkimbilie Misri, kwa sababu Herode anataka kuja kumwangamiza. Yusufu naye kwa sababu alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu mwenye Akatuma maaskari wake wakawaue watoto wa kiume wote wa kule Bethlehemu, wote wa kiume ambao ni wa miaka 2 na kushuka chini. Ndio hawa watoto mashahidi ambao tunafanya sikukuu yao leo. Walikufa badala ya Kristo. Kristo amekimbizwa Misri, sasa wenyewe wanapata adhabu kutoka kwa Herode, wanakufa. Ndiyo maana ya siku hii tarehe 28 kila mwaka ya mwezi wa 12 ni sikukuu ya watoto mashahidi. Ndio hao tunaowakumbuka. Walikufa bila makosa, walikuwa hawana kosa lolote, lakini Herode akawaangamiza. Sasa tunapotafakari hawa watoto mashahidi, tunatafakari kwa mapana yake, hatuwawazi hawa tu. Wapo watoto wengi ambao wamedhulumiwa katika maisha, wengine kwa kuuawa, lakini wengine bado wapo wanateswa kwenye vita huko, kwenye nchi zenye vita, wako watoto wanauawa, wanaangukiwa na majumba yanayopigwa na mabomu, lakini wako wengine wanakufa kwa kutolewa au kwa kuuawa wakiwa tumboni mwa mama zao. Lakini kuna wengine wanateswa huko kwenye familia, kwenye mitaa yetu. Hapa tunapewa wajibu wa sisi watoto wenyewe kujilinda, kupenda uhai, lakini pia wazazi na walezi tulioko hapa tunakumbushwa wajibu wetu wa kuwalinda watoto, kuwatetea wanapopata madhulumu. Tunapoangalia hawa watoto waliokufa bila dhambi, bila makosa, tujiangalie namna tunavyowapata watoto siku hizi, lakini pia namna tunavyowalea. Watoto wanapaswa wapatikane katika ndoa takatifu. Na leo misa hizi zimeungana na sherehe ya familia takatifu. Familia takatifu na watoto mashahidi zimekuja kwa pamoja siku ya tarehe 28. Kwa hiyo misa ya kwanza, ya pili na ya tatu wametafakari juu ya familia takatifu. Sisi tunajikita kwenye sikukuu ya watoto mashahidi kwa sababu inatulenga sisi watoto. Kwa hiyo leo tunakumbushwa wajibu wa wazazi katika malezi, lakini pia wajibu wa watoto katika familia. Watoto wapatikane katika ndoa takatifu, familia takatifu. Mfano tumepewa wa Yesu, Maria na nani? Yosefu. Familia zetu ziwe na mwelekeo huo. Tangu mwanzo Mungu alifanya hivyo, aliumba hivyo. Aliamua kuwe na watu wawe kwenye ndoa takatifu. Wazazi wetu wa kwanza walikuwa nani na nani?
Adamu na Eva.
Adamu na
Eva.
akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ndio mpaka na sisi sasa vizazi vya leo tunazaliwa. Lakini ndoa takatifu tena ya Kikatoliki inatakiwa mume mmoja na mke, baba na nani, halafu wapate watoto.
Mama.
Sasa siku hizi kwa sababu maisha tunaishi tunavyotaka wenyewe, sio kadiri ya mpango wa Mungu, basi unakuta watoto wanapatikana sio kwenye mstari, wanapatikana mama mmoja lakini baba watatu na kadhalika. Kwa hiyo hayo tusiyaseme sana, hayo tutawafundisha wazazi tunapokuwa na semina zao, lakini nyinyi tunawakumbusha wajibu wenu kama watoto, kuwa watoto wa kutetea uhai wetu kwanza. Tuwe na utamaduni wa kutetea uhai, tuwe tunajilinda wenyewe. Mtu akitaka kutuhatarisha maisha yetu tusikubali. Umesikia watoto?
Ndio.
Kama kuna mtu anataka kukushawishi utende dhambi, uibe, sijui ufanye nini, mwambie tulishawafundisha, msemaje? Yesu
Yesu hapendi.
kwa sauti.
Yesu hapendi.
Ukiona wazazi wanalewa unawaambiaje?
Yesu hapendi.
Ukiona kaka na dada wanatukana uwaambiaje?
Yesu hapendi.
Ukiona wengine kwenye familia au kule shuleni.
Tumwambiaje? Kila anayetenda dhambi tumwambie Yesu hapendi. Lakini sisi watoto wenyewe tuwe watoto watakatifu, tuwe watoto wema, tuwaambukize wenzetu matakatifu tu. Na tunaposema tuwe na utamaduni wa uhai, tusishabikie wale wanaowatesa wenzao, wale wanaowaua wenzao. Ni kwamba kuua sio lazima umchome mtu kisu au umpige na bunduki au umchome na mshale. Hapana. Kuua kuko kwa namna nyingi. Hata sisi watoto tunapotenda dhambi za kuwasema wengine vibaya kule shuleni, kule nyumbani, tena kwa uongo, labda tunawasingizia, tunawaua wenzetu kupitia nini? Kaulimi hapo. Unasikia? Tunaposema uongo na kuwasingizia wengine mabaya, maana yake tunawaua. Tunapowafanya kwamba waonekane kwenye jamii au pale shuleni au kule mtaani au kule nyumbani kwamba huyu ana tabia mbaya, hafai kabisa kwenye jamii, maana yake tunamuua. Kwa hiyo tuwe makini, tusiwaue wenzetu kwa kuwasingizia, kwa kusema uongo, kwa kuwasema vibaya. Umesikia watoto?
Ndiyo.
Alafu tusifanye chochote cha kumaliza uhai wa mwenzetu. Wanaofanya hayo ya kumaliza wenzao na kuwaua hasa ni wakubwa, hao tutawafundisha. Lakini nyinyi msipende mambo ya kuuaua. Wengine wako wanaua hata wakiona tu kitu, hata wadudu, wanyama wanaua tu. Tupende viumbe wa nani?
Wa Mungu.
Tusiueue tu. Lakini kama ni tunachinja kuku kwa ajili ya kitoweo, hiyo sio dhambi. Ila sasa wale wadudu wengine ambao hawadhuru tusiwaue, wanyama tuwapende, tuishi nao. Lakini kama ni wale wanaotudhuru ndio ambao kama wanaleta hatari tuwaue, kama ni nyoka au nge au sawa, kwa ajili ya kulinda uhai wetu. Nasikia watoto?
Ndiyo.
Naomba sasa tukiwa kule nyumbani tuwe na tabia kama za mtoto Yesu, kuwa watii kwa wazazi wetu. Mtoto Yesu alikuwa mtii kwa baba yake mlishi Yosefu aliyekuwa seremala, alikuwa akimtuma, nenda kaniletee nyundo, anaenda haraka, anarudi haraka, nenda kaniletee misumari, anafanya hivyo. Akiambiwa na mama Bikira Maria, njoo unisaidie kuosha vyombo, anachangamka hivyo. Kwa hiyo wale watoto wote lazima tuwe na tabia kama za nani? Za Yesu.
Mtoto Yesu.
Tuwe watii, tuwe
Watii.
lakini pia tuwe wanyenyekevu, wapole kama Yesu. Na tukijua kwamba sisi ni wamisionari, kwanza kanisa letu lina alama ngapi?
Tano.
Tuzitaje. Kanisa moja,
Moja, Takatifu Katoliki la Mitume la Kimisionari.
na la. Kwa hiyo sisi ni wamisionari. Umisionari wetu ni kueneza yale mema tu, tuwe watoto wa kusema mazuri tu, kutangaza habari njema tu. Tusitumie midomo yetu kusema matusi, kusema uongo, lakini akili zetu tusiwaze mabaya, tusiende kwenye dhambi kwa miguu yetu, tusishike vitu ambavyo vinatuletea dhambi. Sisi tubaki kama Yesu, tubaki watakatifu. Ndio maana chama chetu kinaitwa, au chama chetu cha kitume kinaitwaje? Mtoto. Kwa hiyo sisi ni watakatifu.
Takatifu.
Unaona eh? Sisi ni watakatifu. Kwa hiyo tubaki bila dhambi, kama tulivyoambiwa kwenye maandiko leo, tusitende dhambi. Mmesikia mtoto mwenzenu alivyowasomea, hata kama alikuwa hawezi kusema sa, yeye alikuwa anasema tha. Sasa hapa amesema watoto wadogo, Imara katika kutenda mema bila kutenda dhambi. Tuendelee kuwaombea watoto wanaonyanyaswa katika familia, watoto wanaonyanyaswa katika nchi zao kwa vita, watoto wanaouawa bila makosa. Basi Mungu awapokee, lakini pia alete neema na baraka. Binadamu wa sasa tusiendelee na tabia hiyo ya kuwa na utamaduni wa kifo wa kuuaua tu, halafu tunasahau kwamba uhai ni nani anatupa? Nani ametupa uhai? Na ni yeye peke yake ndiye anayepaswa kuuchukua uhai. Sisi tusijidai kumsaidia Mungu kwamba chukua na huyu, chukua na huyu. Ni Mungu peke yake ndiye anatakiwa afanye hilo. Anatupa uhai na yeye ndiye anayechukua. Tumwachie kazi yake Mungu. Tuendelee kuishi tukimtanguliza Mungu kwa sala. Watoto mara nyingi tunawauliza kwenye jumuiya, kwenye misa, kama yale tunayoelekeza, kama kanisa linavyoelekeza kwamba tuwe watu wa sala kutoka watu binafsi, lakini pia kwenye familia. Mara nyingi tunakuta kwamba watoto wengi na wazazi wao hawasali. Leo tunakumbushwa tena ili tuweze kukua vizuri, tuweze kufanikiwa katika maisha ya hapa na baadaye twende mbinguni, lazima tuwe watu wa sala, tuwe watu wa sala za binafsi, sala za asubuhi na jioni. Hebu semeni ukweli, na wazazi wengine wapo hapo, eti huwa mnasali sala za asubuhi na jioni kweli? Na wazazi wanatuambia tusali. Semeni ukweli mbele ya mtoto Yesu aliyezaliwa. Haya, wazazi mliopo hapa, inawahusu hiyo. Sala za asubuhi na jioni ni lazima. Sala kabla na baada ya kazi ni lazima. Sala jumuiani Jumamosi ni lazima. Jumapili kuja kanisani Dominika ni lazima. Shika kitakatifu siku ya
Mungu.
lazima tufuate amri hizo za Mungu na yale ambayo Mungu ameelekeza, ili tuchote neema na baraka za kuishi maisha yetu mema kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, tupate afya njema na kadhalika. Ni kwa kumtanguliza Mungu kwa sala ndipo tutafanikiwa hivyo. Kwa hiyo tunawaomba watoto, tunapoendelea kukua, kile tunachoelekezwa, malezi bora ya maadili yale mema tu tunayofundishwa na wakubwa wetu na wazazi wetu na walezi wetu shuleni, nyumbani, kanisani, yale tunayofundishwa mazuri tuyashike. Hayo ndiyo yatakayotusindikiza kwenda mpaka mbinguni. Tusizembee katika hayo, tuache yale makasoro yote ambayo yanatupeleka dhambini. Tuzishike amri za Mungu, tushike taratibu zote za kanisa, tushike yale yote ambayo yanatupeleka kwenye mambo mema. Tukiwa shuleni, tukiwa nyumbani, popote tunapokuwa, tuishi kitakatifu na tuwaambukize wengine ambao hawana tabia njema. Tuwaambukize wengine kuja kanisani, ndio umisionari wetu. Kwa mfano, ukienda leo ambao hawajaja, ukaja nao Jumapili ijayo ukawashawishi kwamba twendeni kanisani tukasali pamoja, ukija nao ndio umefanya umisionari wako. Kile kipengele cha mwisho cha kwamba watoto ni wamisionari unakuwa umetimiza. Halafu hata ukifika mbele ya Mungu basi unapewa faraja, unapewa tumaini kwamba sasa umefanya vizuri kule duniani, njoo sasa ufurahi hapa mbinguni. Watoto, tunaahidi kuwa wema kama tunavyofundishwa.
Ndiyo Baba.
Mbona mnaitika nyinyi tu, wengine hawana habari? Tutafuata haya ambayo tunafundishwa na maandiko matakatifu na huu ufafanuzi nilioutoa.
Ndiyo Baba.
Asante sana, tukayatekeleze hayo kwa vitendo, kwa sababu imani bila matendo imefanyaje?
Imekufa.
Haina maana. Kwa hiyo imani yetu tuionyeshe kwa matendo mema, ili tuweze kupata faida, ili tuweze kuzaa matunda, ili tuweze Kuambukiza wengine mema. Sisi ni chumvi ya kukoleza wengine mema. Sisi ni mwanga wa kuangazia wengine kwa tabia zetu. Wakituona wale wapagani, wale ambao hawamjui Mungu, wale ambao wana madhambi huko, wakituona sisi tunaishi vizuri, maisha mema, wakaacha tabia mbaya, wakatufuata, tayari tumezaa matunda, tumewavua watu, tunawaleta kwa Yesu. Tutembee pamoja kama mahujaji katika matumaini, tushikane mikono, tutembee kumwelekea Mungu mpaka tufike mbinguni tukiwa wamoja. Kwa hiyo watoto tuwe wamoja katika utoto wetu, lakini pia tuwe wamoja na wakubwa wetu, wazazi wetu, tukiwa katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Kila mmoja atimize wajibu wake, mzazi atimize wajibu wake, mtoto timiza wajibu wako, vijana tutimize wajibu wetu. Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 25.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Tujipongeze kwa sherehe yetu pamoja na kuwaombea watoto wenzetu. Tujipongeze kwa makofi ya Kikristo.
Kristo tumaini letu. Haleluya.
Yesu aliyezaliwa tumruhusu aingie kwenye mioyo yetu, atuanzishie maisha mapya, maisha mema, tabia njema, tabia za kufikia utakatifu. Tumshangilie na mtoto Yesu kwa makofi ya Kikristo.
Kristo tumaini letu. Haleluya.
Tuendelee kuwaombea na wazazi waweze kutulea vizuri, walezi wote walio kanisani, walio shuleni, tuwe tunawaombea ili watulee vizuri, wawe na afya na mafanikio katika maisha ya kutusaidia kulipa ada, kutuombea na kadhalika. Kwa hiyo tuwaombee na wazazi wetu. Na leo ni siku ya familia. Mkirudi nyumbani mkawakumbushe wazazi haya tuliyofundishana, lakini pia mkawakumbushe kuhusu sala za asubuhi na jioni, kabla na baada ya kazi, Jumamosi jumuiani na kuja kanisani. Tunaelewana watoto?
Ndio.
Utoto mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, safi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani. Tumsifu Yesu Kristo, Baba Paroko.
Milele amina. Sasa tusimame tukiri imani yetu.
Mungu kwa ajili ya shida zetu mbalimbali. E Bwana.
Utupe chakula cha kila siku na uwasaidie watoto wote wenye njaa. Ee Bwana. Utujalie moyo wa kujifunza vyema katika masomo yetu. Ee Bwana. Utusaidie kuwa wema na kutii. Ee Bwana. Uwabariki wazazi, ndugu, marafiki, mapadri na walimu wetu. Ee Bwana. Wasaidie watoto wanaoteseka katika nchi zenye vita. Ee Bwana. Uwafariji na kuwatuliza watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Ee Bwana. Uwatume malaika wako watulinde usiku na mchana na hatarini. Ee Bwana.
Ee Mungu mkubwa wa dunia yote, sisi watoto wako twataka kukupenda, utusaidie kwa Kristo Bwana wetu. Naomba wale wanaopokelewa katika chama chetu cha Utoto Mtakatifu wajongee mbele, wengine tuketi. Watoto wapenzi, mnataka nini?
Siku sala ya wanashirika.
Ndiyo Baba, tunaahidi kusali kila siku.
Nia yenu ya kutaka kuwa wasaidizi wadogo wa Yesu Kristo inampendeza sana mtoto Yesu. Sasa tusali sala ifuatayo ambayo ni sala ya majitoleo yenu kwa mtoto Yesu.
Ee mpenzi mtoto Yesu, tunakuchagua wewe leo hii uwe mlinzi na mfano wetu. Kwa msaada wa neema yako tutajitahidi kuwa wapole na wanyenyekevu, watii na wacha Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya mapendo yako makubwa kwetu sisi. Tunakuomba msaada wa neema yako tuweze kuwasaidia watoto wenzetu wengi ambao bado hawajui na kufahamu upendo wako, waweze pia kukufahamu na kukupenda kama sisi. Na wale walio na dhiki kimwili wasaidie kwa msaada na sadaka zetu. Utubariki ee mtoto Yesu, na upokee sala na sadaka zetu ndogo tunazokutolea kwa ajili yao. Utusaidie ee mtoto Yesu, tudumu kuwa marafiki na mitume wako waaminifu siku zote za maisha yetu. Ee Maria, mama wa rafiki yetu Yesu, uwe pia mama yetu daima, utuombee sisi na watoto wote maskini. Amina.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwapokea ukawakumbatia na kuwabariki watoto wadogo walioletwa kwako ukisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwani ufalme wa mbinguni ni wao. Tunakuomba uangalie kwa wema watoto hawa ambao tunawaleta kwako, uwapokee, uwakumbatie, ili wasitengane nawe kamwe, na uwape baraka zako tele, ili wakupende daima kwa kuzishika amri zako, na hivi waufikie ufalme wa mbinguni uliowaahidia, unayeishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina.
Tunabariki medali. Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Na wengine tusimame. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Tunakuomba uzishushie baraka yako medali hizi na hawa wanashirika watakaotumia medali hizi kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, wakuombapo na kukushukuru wapate afya ya mwili na usalama rohoni. Kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuwashangilie watoto.
Bwana